Afrika mzee. Hii tunakwenda kuchukua. Hili gari lishawaka. Tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili la Afrika.
Mwisho kabisa chairman, mechi inayofuata sasa hivi ni watani wa jadi. Tumeshafuzu na kinachofuata ni mechi ya watani wa jadi. Mnaingiaje kwenye mchezo huo?
Niwaambie kwanza wana Simba wawe na confidence na timu yao. Timu yao ni nzuri na inaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, hakuna. Tunaenda kushindana na timu ya kawaida ambayo iko kwenye ligi kama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sioni shaka, sioni wasiwasi why tunazungumzia. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Wala hakuna sababu ya kuhofia, wala sisi Simba sio watu wa tambo, sio watu wa kujivunia, lakini tunachosema kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunashinda.
Na wao wenyewe pia wanahitaji ushindi.
Sasa mimi siwezi kuwasemea wao, mimi nasemea timu yangu.
Labda pengine kuna uhitaji wa Chama, kama ripoti ya mwalimu ikija, anaweza akarudi tena Simba.
Unajua timu sio mtu mmoja, timu ni watu wengi. Timu ni watu wengi. Chama si sawa, ni mchezaji mzuri, lakini naona tumekuwa tunamzungumzia sana Chama, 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 as if kwamba hii Simba haiwezekani kucheza bila Chama. Chama ni mchezaji mmoja, tunashukuru mchango wake ni mkubwa kwenye hii timu, lakini sasa tunamzungumzia mchezaji wa timu nyingine. Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umekwisha salama na tumeweza kuqualify. Hilo ndio kitu cha muhimu kwetu. Malengo yetu ilikuwa sio kushinda, ni kuqualify. Kwa hiyo game plan yetu uliona na mwalimu amefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.